Wote naomba tusimame, kanisa zima. Pita kwa mtoto. Inawezekana mwingine umesumbuliwa na magonjwa ya muda mrefu. Inawezekana mwingine umepitia mapito ya ndoa, mapito ya uchumi, mapito ya kiafya, lakini yuko Bwana mchana wa leo na siku ya leo. Usiyeshindwa. Praise usiyeshindwa. Wewe ni Mungu. Nyosha mikono miwili mbele za Bwana juu. Usiyeshindwa. Nyosha mikono miwili mbele za Bwana, mwambie Bwana wewe. Baba, Bwana, usiyeshindwa. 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 Naomba nisikilize. Ili Bwana akuguse ni jinsi unavyojiruhusu na kujiacha mbele za Bwana. Uimbe wimbo usiyeshindwa, mwamini Bwana anayeponya, Bwana anayefungua, Bwana na muujiza. Na uimbe katika hali ya hisia kiwango cha hali ya juu. Achilia imani yako, achia mawazo yako mbele za Bwana. Usitazame jirani yako, tazama ishara maisha yako. Ndio Bwana anayeweza mchana wa leo. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Kwenye yale makovu, mchana wa Bwana amfanyie muujiza wako. Mchana wa Bwana anafanya jambo jipya. Yupo Bwana Mungu wa rehema, Bwana wa msamaha, Bwana mtuliza dhoruba, aliyekausha bahari ya Shamu, alifanya njia ambapo kuna njia, aliponya Bartimayo kipofu, alifufua Lazaro aliyekuwa ameanza kuondoka, alimpa Sara na ana watoto. Yupo Bwana, yupo Bwana, wasomi yuko Bwana.
Fungua nami kile kitabu cha Nehemia, Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kitabu cha Nehemia sura ile ya 4 mstari wa kwanza ule hadi wa 7. Biblia inasema, lakini ikiwa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyongwe wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma, watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hiki cha kifusi, nayo atateketeza kwa moto. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki kinachokijenga angepanda mbweha angebomoa ukuta wao wa mawe. Sikia ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukaturudishie Ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe ukawatweke katika nchi ya uhamisho, wala usiustiri uovu wao, wala usifute dhambi yao mbele zao, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tutajenga ukuta, nao ukuta wote utaunganishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi kuzitengeneza kuta za Yerusalemu iendelee na kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mchana wa leo nisaidie kuandika kichwa cha ujumbe kinachosema kataa kuvunjika moyo. Kataa kuvunjika moyo. Kataa kuvunjika moyo. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe siku ya leo na mchana wa leo. Kataa kuvunjika moyo. Kitabu hiki cha Nehemia ambacho tumesoma katika sura ya 4 na mle mstari wa kwanza hadi wa 7, Biblia inazungumza kuhusu habari ya Nehemia. Nehemia alikuwa aliposikia ule ukuta wa Yerusalemu umebomoka, Nehemia aliumia ndani ya moyo wake. Kwa hiyo alichokifanya Nehemia hakuishia tu kuumia, bali akaamua kuchukua hatua au kuweka maazimio ndani ya moyo wake kwamba lazima nitaenda kuujenga ule ukuta wa Yerusalemu ambao umebomoka. Kwa hiyo Biblia inasema wakati alipokuwa ameazimia kutoka moyoni mwake, akaenda mahali pale akaanza kuujenga ule ukuta. Lakini kumbe tayari kuna watu ambao walikuwa tayari wao hawataki ile kazi ya kujenga ukuta. Kwa hiyo wakaamua, wakaanza kusema maneno ya kebei, wakasema huyu hata ukuta anaojenga hata mbweha wakipanda ukuta mnabomoka. Kwa hiyo tayari tunaona kwamba watu wale wakaanza kumkatisha tamaa Nehemia, wakaanza kumvunja moyo Nehemia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Nehemia alikuwa anamtumaini Mungu, alikuwa anamwamini Mungu, hakuangalia yale maneno yao yaliyomkatisha tamaa, hakuangalia yale maneno yao yaliyomvunja moyo. Alichokiangalia akamwangalia Bwana, na Biblia inasema akaendelea kuujenga ukuta. Na baadaye alipoujenga ukuta, Biblia inasema akawaambia wale wafanyakazi, watendakazi wenzake, akawaambia mtukuzeni Mungu kwa sababu ametenda, na hakuna adui yoyote atakayeinuka, kwa sababu wale watu walianza kupanga mpango wa vita ili kwenda kupigana na Nehemia pamoja na jeshi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana gani naposema kwamba kataa kuvunjika moyo? Wana wa Mungu, kaa ukijua na kufahamu kwamba iko fursa, na ndani ya fursa hizo lazima kuwe kuna hali ya upinzani. Kwa hiyo kila fursa unayoiona iko mbele yako lazima kuwe kuna upinzani. Unaweza ukainuka mbele yako huo upinzani, lakini tunaona pamoja na upinzani Nehemia anashinda ule upinzani, kwa sababu hakuangalia ule upinzani. Yeye alichomwangalia alimwangalia Mungu aliye hai. Hakika akaujenga ule ukuta wa Yerusalemu. Semeni amina. Kwa hiyo usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kuvunjwa moyo, usikubali mwana wa Mungu kukatishwa tamaa. Lakini unapokuwa haukubali kukatishwa tamaa, lazima na wewe utambue ya kuwa mimi na mimi nimeshatambua, kwa hiyo nakataa kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unakubali usikatishwe tamaa, lakini na wewe pia unatakiwa utambue kwamba pamoja na upinzani nilio nao sikubali kukatishwa tamaa, lakini natakiwa kutambua kwamba nakataa kuvunjika moyo. Haijalishi watu wazungumze kiasi gani juu ya maisha yako, haijalishi wakuvunje moyo, haijalishi wakukatishe Tamaa, kinachotakiwa ni kumwangalia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa ni kumwangalia Mungu aliye hai. Kwa hiyo wana wa Mungu, lazima tujitahidi kwenye maisha tuliyo nayo kwamba tukatae kuvunjika moyo. Tunamwona hata mtumishi wa Mungu Daudi. Huyu Daudi kabla hajaenda kukutana na Goliath alianza kukatishwa tamaa, lakini yeye alijua kwamba aliyembeba ni mkubwa kuliko ya Goliath. Alijua anaye Mungu anaweza kumtetea, lakini pamoja na kuvunjwa moyo, pamoja na kukatishwa tamaa, Daudi alisimama, nia yake ikawa ni moja, akasema lazima Bwana atanipigania kwenye upinzani huu, sitokata tamaa wala kuvunjika moyo, mimi naenda kupigana na Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Daudi akashinda kama alivyoshinda Nehemia. Nehemia hakuishia pale, alipojenga ule ukuta akashinda. Hata naye Daudi pia akashinda. Lakini tunaona hata Yesu kama asingekutana na shetani angebaki kuwa Yesu. Yaani Yesu wakati yuko duniani, lakini kwa sababu mpinzani wake alikuwa ni shetani, lakini kama asingekutana na shetani na upinzani kutoka kwa shetani angebaki kuwa Yesu. Semeni amina. Yaani nikiwa na maana hii, leo tunaliita jina la Yesu Kristo ni jina lipitalo majina yote, kwa sababu Mungu alikirimia jina la Yesu Kristo kuliko majina yote, kwa sababu ya kumshinda adui, kwa sababu ya kushinda ule upinzani. Kwa hiyo kama akili ya wanadamu, kama mwanadamu inafika mwisho, unapokutana upinzani wa aina yoyote, kama mwanadamu inaingia hali ya kuvunjika moyo, inaingia hali ya kukata tamaa, nataka nikwambie mchana wa leo, yuko Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Mungu asiyeshindwa, Mungu mwenye uweza, aliyemshinda shetani. Hata kwako inawezekana kwenye upinzani ulionao. Si uko ndani ya Yesu mwana wa Mungu, na Yesu si yuko ndani yako? Lakini unapoinuka huo upinzani, Yesu alishinda, na hakika na sisi tutashinda. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Kwa hiyo tunayo jina lipitalo majina yote, ni jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ni jina lenye uwezo. Kwa hiyo wana wa Mungu, kwa maana nyingine, lazima ninapofika mahali nikakataa kuvunjika moyo, lazima niwe nina misuli. Lazima mwana wa Mungu ifike mahali uwe na misuli. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na misuli ya kusimama, uwe na misuli ya kusimama kwenye ile jaribu uliokuwa nalo, lazima uwe na misuli ya kusimama. Ukishasimama, Yesu anasema kwamba hata kupungukia hata kidogo. Sema amina. Yesu anasema kwamba hata kupungukia. Kwa hiyo wana wa Mungu, ifike mahali kila mmoja lazima akatae kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ifike mahali tuwe na nini? Tuwe na misuli. Tuwe na nini? Tuwe na misuli. Kwa hiyo kuna wakati ambao upepo unakuwa unakuongoza, inafika mahali unakuwa wewe mwenyewe unatamka sasa, leo kweli naona upepo umekuwa mzuri, yaani umekuwa mzuri, lakini upepo huo huo naye adui anaweza kautumia ukawa mbaya kwenye maisha yako. Baada ya kwamba hali ya hewa imechafuka, upepo umechafuka, mambo yamekuwa sio mambo, mambo yamekuwa sio mambo, upepo umechafuka. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, tunaye Mungu aliye hai, tunaye Mungu aliye hai, tunaye Mungu aliye hai. Sema amina. Tunaye Mungu aliye hai, sema amina. Kwa hiyo adui kazi yake anachokifanya, tunaona hata kwa Nehemia anawatumia watu wale wale wanadamu. Kwa hiyo shetani hamtumii mtu wa mbali ili kwa ajili ya kuvunja moyo, ili kwa ajili ya kukatisha tamaa, anatumia mtu wa karibu. Inawezekana ni watoto, inawezekana ni mke wako, inawezekana ni mume wako, ni mfanyakazi wako, ni jirani yako. Anaweza akaingia adui na akakuvunja moyo. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo adui anachokifanya, tunaona hata katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 21 23, Yesu anayuko na wanafunzi wake. Yesu anaona kwamba anaenda kuteswa, anaenda kwenye mateso, anawaambia wanafunzi kwamba muda umefika wa kwenda kuteswa. Lakini Petro yeye akawa hamuelewi, anakuambia hapana Bwana, Hapana Bwana, hauwezi ukateswa. Yesu alichojibu akasema kwamba akagundua kwamba adui anataka kumtumia Petro, akamwambia rudi nyuma ewe kikwazo, rudi nyuma ewe adui ni kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Rudi nyuma ewe adui nini? Ni kikwazo. Kwa hiyo adui anamtumia mtu wa karibu yako. Haleluya. Anamtumia mtu wa karibu yako. Kwa hiyo mchana wa leo nataka nikwambie mwana wa Mungu, yuko Mungu aliye hai. Inawezekana wako waliotamka maneno mabaya juu ya maisha yako kwamba hautafanikiwa. Nataka nikwambie mafanikio yako kwa Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Haina haja ya kukata tamaa. Wewe kinachotakiwa ni kumtazama Mungu aliye hai. Kwa hiyo hata kama walitamka maneno yao, ikafika mahali wakaweka na vikao, wakasema kwa mwaka huu hautaolewa, kwa mwaka huu hautojenga, kwa mwaka huu hautopata pesa, kwa mwaka huu hautofanya jambo lolote. Hao ni wanadamu, lakini nataka nikwambie mafanikio yako ndani ya Yesu Kristo, Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo tunaye Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, mfalme wa ufalme, Mungu asiyebadilika, ni yule yule jana hata leo na milele. Ule sio mwanadamu aseme uongo. Akisema na kubariki anakubariki, akisema na inua anainua, akisema na ponya anaponya. Kinachotakiwa mwana wa Mungu ni wewe mwenyewe kuchukua hatua, kumwambia ya kwamba sasa natembea kifua mbele kwa sababu ninaye Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Haijalishi dunia iseme nini, haijalishi wanadamu waseme nini, kinachotakiwa wana wa Mungu
Ni kumwangalia Mungu aliye hai. Sema amina. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa?
Lakini pia na wewe ujifunze, kwa sababu ni mwana wa Mungu na tunakuja kwa baba yetu, uwe ni mtu wa kutia moyo wenzako.
Haleluya. Nehemia hajawavunja wafanyakazi wenzake, hakuwavunja moyo. Naona huku jeshi huko wanajipanga maneno makali, maneno ya kebei, lakini aliwaambia kwamba jamani, tujenge ukuta, Mungu yupo. Hakuwavunja moyo ambaye mbele jeshi nakuja, hapana.
Unajua adui anamtumia mtu hata wa karibu, hakuna kitu kibaya kinachouma kama kusema maneno mabaya. Na mtu yeyote anayesema vibaya, anayesema mabaya, huyo ni mtu mbaya mno.
Yaani muogope, nakwambia. Awe ni mke, awe ni mume, awe ni mfanyakazi, awe nani, yaani mtu yoyote muogope. Sema amina. Sema amina. Sema amina.
Kwa hiyo adui anaweza kumtumia mtu wa aina yoyote, akakusema maneno mabaya ya kukuvunja moyo, ya kukukatisha tamaa, ya kuambia wa kuweza ni wewe, wa kusonga mbele ni wewe. Ninachotaka kukwambia, lazima tukubali, tukatae yale yanayokuvunja moyo, yale ambayo yanafika mahali yanatukatisha tamaa. Tunatambua kwamba tunaye Yesu Kristo,
ndiye anayetutia nguvu kila itwapo leo. Uwe hauna chakula, umelala na njaa, hauna mavazi, ni mgonjwa, ni uchumi, ni jambo lolote, tunaye Mungu aliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ajili ya hao watu. Kwa hiyo mchana wa leo ni jambo gani unalopitia? Ni jambo gani ambalo unalopitia? Ni tatizo gani ambalo uko nalo?
Ni kumtwika Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Usiangalie maneno ya wanadamu,
usiangalie maneno ya wanadamu, wana wa Mungu. Wanadamu wana maneno, lakini Mungu ana neno. Kwa hiyo kumtazama ni Mungu aliye hai.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hiyo ni jambo gani ambalo limekuvunja moyo? Ni jambo gani ambalo limekujeruhi moyo? Je, ni kazini? Je, ni biashara? Je, ni ndoa? Je, ni watoto, mfanyakazi au jambo gani? Kila mmoja analo pito lake hapa, na tukiwasimamisha kila mmoja mmoja hapa, angetoa kila mmoja pito lake. Hakuna mtu yoyote asiyepita kwenye pito, Bwana wa Mungu. Lakini kinachotakiwa ni kukubali pamoja na mapito unayopita, pamoja na changamoto unayopita, tunasema kwamba tunaye Mungu aliye hai aliyeshinda pale msalabani, na tunatembea washindi. Usiangalie tatizo ulilonalo, lazima mtazame Mungu aliye hai anayeweza. Kama umeomba mtoto, unaamini ya kwamba amempatia. Kama ni kazi, naamini kwamba amempatia. Kama ni ndoa na amani, naamini kwamba Bwana anaachilia amani. Kama ni jambo la aina yoyote, ni kumwambia Bwana, ninakataa kila hali inayonionea ndani ya maisha yangu.
Nafikiri mtu atakuwa aina gani? Kwa hiyo maisha tulionayo wana Mungu, tujitahidi kabisa tusikate tamaa, pamoja na mapito tulionayo, lakini kumwangalia Yesu Kristo. Ndio maana anasema kwamba yeye ni mfariji, yeye ni mfariji, yeye ni Mungu aliye hai, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Mungu ambaye habadiliki. Yeye ni Yesu Kristo, Mungu aliye hai ambaye hajabadilika. Wanadamu wanabadilika, lakini Mungu habadiliki. Semeni amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Tena leo wangapi wanaelewa? Kama unaelewa mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Yaani kama unaelewa pigie tena Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hiyo tunaona hata pia, tunaona hata Mungu, tunaona wakati Musa anaanza kuogopa, anamwambia nenda Bwana pale Misri ukatoe wana wa Israeli, lakini Musa akaanza kuangalia yale mazingira, akasema nitaendaje kule? Tayari hapa anaona kwamba kule anapoenda kuna vita. Mungu akamwambia nenda, na kweli Musa alipoenda ukitokea ushindi, umetokea ushindi, wana wa Israeli wakatoka. Lakini pia wana wa Israeli tunaona wakati wako utumwani, Mungu akawapigania, Mungu akawakumbuka, Mungu akawatetea, akawatoa kule, akawavusha katika bahari ya Shamu. Huyo ndiyo Mungu ambaye ni mhubiri mchana wa leo, aliyewatetea wana wa Israeli, aliyewatetea wana wa Israeli. Hata kwako inawezekana. Kazi yako ni kuamini tu, mwana Mungu. Kazi yako ni kuamini na kuchukua hatua. Haleluya. Kwa hiyo mchana wa leo Bwana yuko mahali hapa, anaona moyo wako umejeruhiwa, anaona moyo wako umevunjika, anaona moyo wako umekata tamaa. Bwana anahitaji kuinua moyo wako tena. Bwana anaangalia moyo ambao uko tayari kumwambia Bwana, nimechoka na maneno ya wanadamu, nimechoka na maneno ya wanadamu ya kuvunja tamaa, ya kukatia tamaa, ya kuvunja moyo. Kinachotakiwa na kuangalia wewe Yesu Kristo Mungu aliye hai, usiyevunja watu tamaa, usiyekatia tamaa. Wewe ni Mungu ambaye unayeniwazia mawazo yaliyo mema.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni upinzani gani ambao uko mbele yako? Kila mmoja anafahamu. Changamoto gani ulio nayo? Kila mmoja anafahamu. Ni upinzani gani ambao unaopitia, ambao umeinuka mbele yako? Kinachotakiwa mchana wa leo ni kumwangalia Yesu Kristo Mungu aliye hai. Jibu lako la tatizo lako ni Yesu Kristo tu. Jibu la tatizo lako ni Yesu Kristo. Jibu la matatizo yetu ni Yesu Kristo Mungu aliye hai. Hebu sema amina.
Amina.
Kama unaamini sema amina. Kwa hiyo mchana wa leo Bwana yuko mahali hapa. Tunamwona Nehemia alishinda, hata kwako inawezekana. Mungu aliyemshindia Nehemia, hata kwako inawezekana. Mungu aliyemshindia Ayubu, hata kwako inawezekana. Mungu aliyemponya Bartimayo, hata kwako inawezekana. Mungu aliyemkumbuka Hana, hata kwako inawezekana. Kazi yako ni kuamini, kazi yako ni kuchukua hatua kama ulivyochukua hatua kuja imani mwa Bwana. Hiyo ni hatua. Lakini pia uamini, umekuja imani mwa Bwana, amini. Mwamini huyu Mungu ambaye amekutoa huko ulikotoka, wengine sijui wapi wapi, tuko imani mwa Bwana. Amini huyo Mungu ambaye uko mahali hapa.
Amen.
Mwambie nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchana wa leo Bwana anatamani, anaangalia moyo ambao uko tayari kukataa kuvunjika moyo. Moyo wako umejeruhiwa, moyo wako umevunjika, mimi sijui. Wakati unaomba nimkaribishe mchungaji kiongozi, anapokuja mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Pigie tena Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Aya, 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 aya. Unajua maana yake? Unajua maana yake? Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Mtwishe nini? Yesu